Maswali mengi sana kuhusiana na future ya Kibwana Shomari, mchezaji ambaye tulikuwa tunatarajia atakuja kuwa miongoni mwa wachezaji wazuri sana, lakini jana kwenye mechi kubwa, mechi ambayo anakosekana Yao Kouassi, tutaraji kumuona amecheza Denis Nkane.
Kwanza mi NAMPONGEZA sana kocha Miguel Gamondi juu ya Denis Nkane kwa sababu najua Denis Nkane anaanza kuwa mwanga kwenye tukio la Kibwana Shomari, kitu ambacho yeye hakimuhusu kabisa. Unajua Nkane ameanza kupimwa kiwango chake kwenye kucheza nafasi ya upande wa kulia kwa sababu Kibwana hachezi. Yaani hiyo ndio sababu. Kwa mfano labda Kibwana asingekuwepo, watu wengi angempongeza Denis Nkane kwa kuyapokea yale ambayo amepewa na Miguel Gamondi katika kutumika katika hiyo nafasi. Sasa iko hivi, hakuna mwalimu ambaye anapenda kupoteza mchezo hata siku moja. Yaani hakuna mwalimu ambaye anapenda kupoteza mchezo kwa sababu ya eneo fulani ambalo lina mtu labda watu wanavyodhania kwamba anaweza kucheza kutokana na mazoea. Kwa hiyo hicho kitu hakipo. Kwanza turejee nyuma. Wakati Nabi yupo, Kibwana Shomari alikuwa anacheza maeneo gani mara nyingi ambayo tumemshuhudia akicheza?
Upande wa kushoto.
Upande wa kushoto. Na huo upande wa kushoto nani alikuwa anaathirika?
Joyce
Joyce Lomalisa Mutambala. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwalimu ambaye alikuwepo kipindi kile alikuwa anatumia fullback wake wa kulia Juma Shaban Soda Bemba, ambaye kiasilia mara nyingi ni mtu ambaye sifa yake kubwa ni mashambulizi. Kwa hiyo ukienda sana juu automatically alikuwa sio mzuri sana kurudi chini kwenye kuzuia timu. Kwa hiyo kawa inatengeneza nafasi ya kwamba bora awe na fullback mmoja anayekwenda zaidi na mwingine ambaye anabaki nyuma, kwa sababu pia yeye na Lomalisa na hayo madhaifu hasa kasi yao kwenye kurudi nyuma. Kwa hiyo akanamtumia Kibwana Shomari, lakini Kibwana hakuwa na faida katika kupiga pasi wakati anacheza katika ule upande, hakuwa na faida ya mashambulizi. Faida yake kubwa ilikuwa ni nini? Ni kulinda. Tujiulize hapo hapo, kama Kibwana alikuwa ni bora sana kwenye huo upande wa uchezaji, si ndio? Why alikuwa atumiki kwenye upande wake asilia wa kulia kipindi cha nyuma? Alikuwa atumika nani? Juma Shabani. Kwa hiyo tujikumbushe kwanza, kwa nini alikuwa atumiki katika upande wake wa kulia? Kwa hata mwalimu Nasreddine Nabi alimtumia Kibwana kwenye nafasi ya kushoto kutokana na namna ambavyo anataka mabeki wake wacheze. Kwa hiyo ukirudi tena katika uasilia wake, manake hata hiyo sehemu yake ya upande wa kulia alikuwa hawezi kucheza dhidi ya nani? Ya Juma Shabani Soda ya Bemba. Kwenye matumizi, kwa hiyo alikuwa anamtumia kule kwa ajili ya kumsaidia defensive, kwamba timu inaonekana kama ina muundo wa mabeki watatu. Na ndio maana hata katika kuvuka nafasi ya pili ilikuwa ni shida. Sasa tunarejea, kwa nini Denis Nkane na sio Kibwana Shomari? Hiyo ndio sehemu ambayo pia tunajiulize. Mpira wa kisasa unamhitaji beki awe na tabia zipi? Kwa mfano, Yao Kouassi akicheza, unaona Young Africans inapomiliki mpira, unamwona namna gani ambavyo anachangia kuongeza nguvu katika umiliki wa mpira. Maanake ukiwa timu yako inahitaji kumiliki mpira, lazima uwe na defender ambaye haangalii tu kwenda juu, haangalii tu kufungua mapana ya uwanja. Na ndio maana tunamwona Yao Kouassi mara nyingi unaona anapiga mguu wa kushoto, anapiga na mguu wa kulia, anageuka ndani, anapiga pasi kwenye midfield, na timu inaonekana inatengeneza ule muunganiko wa umiliki wa mpira kutokea nyuma.
Dimbani. Dimbani.